Ninakwenda kuomba juu ya binti ambaye anahitaji mume wa ndoa. Pia nitakwenda kuomba juu ya kijana ambaye anahitaji mke mwema atoke kwa Bwana. Niwaambie kwamba vyote vinapatikana kwa Mungu aliye hai. Hakika kwa kupiga goti Mungu anakwenda kutenda muujiza. Tunaanza kwa binti yule ambaye anahitaji mume wa ndoa, kufunga ndoa. Mungu anakwenda kumtendea. Popote pale ulipo, tamka maneno yafuatayo binti. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuomba Bwana unitendee muujiza huu. Nami ninaikataa mizimu ya ukoo yote iliyokamata na kuchukua nafasi juu ya maisha yangu. Ninahitaji Bwana kufunguliwa ukombozi. Ninahitaji Bwana ukaniwezeshe nikapokea ushindi juu ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, amen. Weka mkono kwenye kifua. Kila uchawi ambao umetumwa juu yako we binti, ili kwamba usiolewe, ninaukemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wachie, achia kwenye tumbo, achia kwenye sura hiyo, achia nguvu za giza ambazo zimetumwa na yule mwovu Ibilisi, na zikemea kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu akaonekane juu yako. Majini mahaba, majini mahaba yaliyotumwa usiku kupitia ndoto yakakuvesha pete ili kwamba usiolewe, ili kuzuia ndoa, baraka ya ndoa, na yakata hizo pete, na zikata kwa damu ya Yesu, na zikata kwa damu ya Yesu, na kutengua na hayo majini mahaba kwa jina la Yesu Kristo. Jini mahaba, achia kwa jina la Yesu. Achia ndugu huyo, achia binti huyo, achia kuanzia sasa. Nasambaratisha kila uchawi uliotumwa kule maeneo ambayo ya kipepo kwa jina la Yesu Kristo. Yaachilie sasa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, na kufungua hicho kifungo kuanzia sasa. Nawe pokea sasa mume atokee kwa Bwana. Pokea sasa kwa jina la Yesu. Pokea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninamwombea kijana yule ambaye anahitaji kuoa, ambaye anahitaji mke mwema. Ninasema mke mwema anapatikana kwa Bwana. Nawe kijana, anza kupokea kwa imani. Sema ninapokea, sema ninapokea, sema ninapokea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza hazina nafasi juu yangu, hazina nafasi juu yako. Katika jina la Yesu tunatengua sasa kazi zote za Ibilisi zisiwepo juu ya kijana yule, zisiwepo juu ya binti yule. Kuanzia sasa kijana na binti wakapokee muujiza huu kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kazi zote za giza zilizofanyika kupitia nguvu za giza kwenye ukoo ninazitengua kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana majeshi, kwa maana umetenda. Endelea kutenda juu ya kila mmoja wakati huu wa leo. Sifa na utukufu na kurudishia we Bwana. Wote tuseme amen. Mungu awabariki sana.